Watu wa Tunduru mnasema malalamiko yamekuwa ni yale yale tangu kuanza kwa uchaguzi wa vyama vingi mpaka leo. Tumekuwa tukizungumza, tukiongea, hatupati majawabu. Siku zote vyama vya upinzani vimekuwa vikija mbele na kulalamika kuona kwamba wao ndio wameonewa. Kinachotakiwa ni maridhiano ya kweli, maridhiano yatakayosikiliza sauti za wananchi, maridhiano yatakayofanyiwa kazi na uwepo wa utashi wa kisiasa wa dhati kwamba kweli tunakwenda kutatua changamoto hizi, ili kizazi kingine kinachokuja kijue kwamba mwaka fulani Watanzania walifanya maamuzi na kusema tunataka mabadiliko haya yatokee, na kweli yakawekewa misingi, yakasimamiwa na tukaondokana na malalamiko yale yale miaka 32 baada ya uchaguzi na kuamua kuwa na vyama vingi katika taifa letu. Ninaamini tutakuwa sauti ya kweli, sauti ya hakika, sauti yenye msimamo thabiti katika yale yote ambayo yatafanyika katika taifa letu baada ya kilichotukia kwenye uchaguzi wa Oktoba 2025. Lakini sio hivyo tu, tumeona mwamko mkubwa, tumeona na kuona namna ambavyo vijana wetu wengi wako kwenye mtanziko kuhusu maisha yao, kuhusu kesho yao. Tutalifanyia kazi na kuhakikisha pia tunakuwa sehemu ya suluhisho katika hali hiyo. Kwenye tamko letu tulikuwa na maswala 7. Swala la kwanza, tuliitaka serikali kusitisha mara moja vitendo vya vitisho, kamata kamata na ukandamizaji dhidi ya wananchi na viongozi wa vyama vya upinzani nchini. Madai ya wananchi tulisema hayajibiwi kwa risasi, kubambikia kesi wala propaganda. Hila zozote haziwezi kuzizima sauti za watu wanaodai haki na mabadiliko. Sauti za watu wanaodai haki na mabadiliko zinatakiwa zisikilizwe, zifanyiwe kazi, ziwekewe michakato na zitumike kuboresha mifumo ya haki katika taifa letu, ikiwemo katiba na upatikanaji wa tume huru ya uchaguzi ambayo itahakikisha kweli inawatendea wananchi haki katika misingi mizima ya demokrasia.